Nyumbani raundi hii. Ithe tũtiraiga one term. Girigiri one term. Mimi naitwa Karungo wa Thang'wa. O karĩa waigua redio-inĩ. Tuthome mohoro ũrĩa twathomaga kidogo. Nĩ mohoro kuma mwena wa Girigiri ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Andũ a Girigiri mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mera Kasongo atĩ nĩ one term. Mani mohoro mau rĩrĩa magathomwo ngakoma na iratũ yao, si ndio? Sababu tunapeleka yeye nyumbani, sababu ameharibu nchi. Anapiga Gen Z, anasema wapigwe risasi, anasema Gen Z ati wapigwe risasi, amesema vijana wapigwe risasi. Huyo ni mtu anatakiwa kuwa kiongozi kweli? Yeah. No nginya tũngĩmũinũkia, sababu sisi tumeamua. Ya mwisho alikuwa anasema ati sisi ni watu ya bottom up, lakini ona ithuĩ mani methu nĩ twageretie mayao atĩ twetereire atwĩkĩre wheelbarrow ĩtwambatie igũrũ mayao na nĩ twetĩkĩtie ũguo, lakini yeye alienda bottom, akaenda bottom, akaenda bottom, amefikia shetani, amekuja na yeye nekio nginya State House gũtaraikarĩka mayao. Harambee! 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 Nimesikia mkiimba wimbo mzuri sana, na tuimbe pamoja. Yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana, yote yawezekana bila. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wapi nduru ya Karungo wa Thang'wa? Sasa mimi nataka, unajua, mutu ya karumbeta goja, mutu ya karumbeta goja. Unajua mimi naona wale watu wako huko mbali wanashindwa kuingia kwa mkutano kwa sababu gari zinapita hapa. Si namna hiyo? Kwa hivyo niambie gari yangu irudi nyuma ndio wananchi walikaribia, kwa sababu mimi nimekuja kuona wananchi, hapana gari. Si namna hiyo? Mtu yangu arudi nyuma na nyinyi mkuja pande hii. Si namna hiyo? Yeah, rudi nyuma mpaka wananchi wakuje kwa mkutano. Hapana niletea magari, siku ile nataka kuona magari nitawaambia. Waacha wananchi wakuje. Kujeni, kujeni, kujeni. Just come. Haya, kujeni, kujeni, kujeni. Just come, kujeni, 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 karibieni, kujeni, kujeni. Ukai, ukai ni gari yote kuhituka, ukai. Reke andũ othe moke kũrĩ niĩ, ukai. Kwanja mũthuri ũrĩa mũraihu na nĩ ndamenya no akĩbĩbĩri nĩoke. Ona ũcio ũkĩmariganĩtie nake nĩ ndĩmwĩna wa rangaranga nĩoke, ukai haha. Onie mũndũ makagia Ruto no. Sasa nyinyi mnajua huyu mtu anaitwa William Ruto alikuwa anataka sisi tukataliwe na watu wa jamii zingine. Sasa alikuwa anasema Wakikuyu watabaki pande yao wakasirikie na watu wengine. Na kwa sababu Rigathi Gachagua ni kiongozi mjanja, ameenda akatafuta marafiki, ametafuta makazi, ametafuta ma in-laws, ametafuta uncles, ametafuta aunties. So kwa niaba ya kazi ni yetu mmoja, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ametuma mbunge wa Kilome, Engineer Zambia, wapi nduru yake?
Harambee! Ala, hii ni Gilgil. Mko sawa? Mumeniona? Kwanza nataka niwasalimie salamu moja ile ya huko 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 kwa cousins wenu. Kwanza hi cousins. Wacha nione salamu ya hi cousins. Hi cousins. Asante sana. Sasa mumeniona? Mimi ndio mjumbe ya Kilome huko Makueni. Sasa mimi mwenyewe nimetumwa na kiongozi rafiki ya Riggy G anaitwa Honorable Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ameniambia nikuje nione kama makazini wako ready. Mko ready kweli? Wacha nione salamu ya. Asante sana. Sasa unajua DCP tunasema nini? Tunasema nini? Sasa kiongozi na yeye anaitwa Stephen Kalonzo wa Musyoka amesema lazima tupanguze uchafu ya hii dunia na hii nchi yetu ya Kenya.
Na ile saini ya Wiper inakuanga namna hii. Hebu nione Wiper, hebu nipe Wiper, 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 Wiper. Asante sana. Mimi yangu ni fupi tu. Na kwanza wacha nishukuru huyo shujaa wenu. Mnamuona huyu? Huyo ni ndume, huyo ni ndume huyu. Sawa sawa. Sasa maneno hapa ni mawili. Sawa sawa. Niwaulize swali. Sasa mnasikia uchumi ya nchi inawapeleka vizuri? Hebu niwaulize swali hapa. Yule mtu wako hapa na anajua ako na mtoto kwa shule, nione kwa mkono. Yule mwenye ako na mtoto hapa kwa shule, wacha nione kwa mkono. Hebu niwaulize swali moja. Vile uchumi iko na mtu anaamuka tu asubuhi, amewafinya, amechukua taksi yote na anarudi kusema mtaingia kwa mfuko, vile mmekuwa mkilipia karo ya shule mulipe zaidi. Nyinyi mtakubali kweli? Harambee! Wacha nione ishara vizuri. Harambee! Kwa hivyo nihakikishe Kalonzo wa Musyoka, nyinyi mumeamua Kalonzo Musyoka na Riggy G na Matiang'i na wale wengine wako hii dunia. Wacha nione salamu, nipeleke salamu, nipeleke salamu. Wacha niwaambie kitu moja. Na hapa ndio nataka tusikizane. Wakati Riggy G alikuwa anataka kutiliwa aibu pale bungeni impeachment, sisi makazini tulisimama na Riggy G tukamfunika nguo. Huyo ni urafiki, sio urafiki? Asanteni sana, may God bless you. Asante sana.
Sasa niko na viongozi wenu na watawasalimia. Lakini tunataka tuambie Kasongo. Kwanza mimi mwenyewe nikwambie William Ruto wewe. Mayanga William Ruto wewe. Wacha hivyo unaniona unaanza kupiga tear gas. Wacha hivyo unaniona unaanza kupiga risasi. Mimi nitakimbiza wewe kama baiskeli ya kuibiwa. Hii kazi nimeojewa na Rigathi Gachagua we. We Kasongo we. Ni ukumenya mundu to yule ungi. Takuina nyinaga. Nyihanyihia kanua. Aende asiende. Hapa naona mko na, tuanze na MCAs. Iko na kijana wenu anaitwa Daniel. Daniel Kimani wa hapa Gilgil.
Harambee! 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 Nyinyi watu wa Gilgil, si mnajua nawapenda na najua kupanga kazi. Si mtanipea hii kitu tupange hii mambo? Nionyesheni hivi kwa mkono. Haya, sasa nataka sisi, si mnajua mimi ni Mkatoliki, na kule tukibatizwa kuna mambo ambayo tulikuwa tunaambiwa. Unamkataa shetani, tunamsema na mambo zake zote. Unamkataa na fahari zake zote. Sasa nataka tuseme tunakataa Kasongo na mambo zake zote. Nionyesheni hivi kwa kidole. Haya, huyu MCA wenyu aliniambia yeye ni mtu ya two term. Nyinyi ni watu wa two term. Mumemtuma. Si tunampeleka nyumbani 2027. Na Kasongo pia na Susan Kihika, wote waende nyumbani. Nionyesheni hivi watu wa Gilgil.
Haya, iko MCA mwingine hapa anaitwa Anthony Mwenja.
Harambee! Gilgil oye! Gilgil oye! Mheshimiwa Methu, hao watu wa Gilgil wameniambia nikuambie mambo mawili. Rigathi Gachagua akikuja kutoka US umlete hapa Gilgil. Ukweli si ukweli? Ya pili wakaniambia kiti ya MCA hapa Gilgil iko vacant. Ama ni aje? Na ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na ndo ithuĩ aya. Tulikuwa 2022 MC yangu ni rahisi, ni kuongeza A MC. Thank you very much.
Haya, tukienda kwa kiti ya governor, tuko na ndugu yetu Mheshimiwa Geoffrey Mwangi.
Gilgil muko sawa? Tumewaletea wageni. Harambee! Harambee! Hata governor tumesema ni one term.
Na kiti zinakuja hapa Gilgil. Mimi mtoto wenu 2027 tunaleta kiti ya ugavana hapa Gilgil. Tuko sawa? Tumekubaliana. Susan tutampeleka nyumbani. Jeshi muko sawa? Wasanii wangu muko poa? Raundi hii 2027 governor home, Kasongo home, kila watu one term. Tuko sawa? Asanti sana, Mungu awabariki.
Tuko na Mheshimiwa Morindat. PM Njoroge anaomba kiti ya ubunge.
Harambee! Harambee! Watu wa Gilgil mpo? Watu wa Gilgil mpo? Mimi naitwa PM Njoroge, MCA ya Morendat, kada ya wira. Emuti uria ndutite wira kuria. Sasa iko hivi. Kuna wale walituambia ati Gen Z wakifanya maandamano na wavunje maduka wapigwe risasi ya mguu. Sasa mi nauliza swali, wale wako kule juu ambao wanaiba mashamba na vile vile, please, please, wale wanaiba mashamba na wanapora mali ya serikali, tuambiwe wapigwe risasi wapi? Ni kweli ama si kweli? Ya pili, wakati wa impeachment ya Riggy G, process ilikuwa mbili. Ya kwanza ilikuwa ni ya kuokota signature, sababu kulikuwa na requirement ya 2/3. Wale wote waliweka signature, hao ni wasaliti. Na ule wa hapa Gilgil mlituma Nairobi alipiga signature, na kwa hivyo alifukuza Riggy G. Ni msaliti, si msaliti? Na ndio manake Itungati wote serikali kubwa wako hapa, lakini yeye hayuko. Farasi ni wangapi? Ni wawili. Hapa Gilgil kiti ya mbunge farasi ni mbili. Kuna farasi ya Kasongo na kuna farasi ya Wamunyoro. PM Njoroge atatembea na Wamunyoro. Tutafika hatutafika? Tutafika hatutafika? Mungu awabariki sana.
Haya, iko kijana mwingine hapa anaitwa John Thuo. Hata na yeye anaomba kiti hapa.
Harambee! Harambee! Tuinue kidole moja, one time, one time, one time, one time. Gilgil hoye! Maya Ngai mugire mutigũtũcambithia. Ah, Ngai amũrathime. Nataka niseme hili. Mimi naitwa John Thuo na ninasimama kiti cha bunge hapa Gilgil. Mwaka wa 2022 ilienda hivyo. Mwaka wa 2027 kiti ni ya vijana hapa Gilgil constituency. Nataka tuangalie ile kamera, one time, one time. Harambee! Ya mwisho ni hii. John Thuo anasema hivi, tunyoroshe Gilgil. Harambee! Asanteni sana.
Haya, tuko kwa maseneta. Niko hapa na Dr. Peter Mbae kutoka huko Kabazi, anaomba kiti ya seneta.
Asante sana. Haya, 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 watu ya Gilgil. Mimi ndiye naitwa Dr. Peter Mbae. Nikisema harambee mseme one time, one touch. One time, one touch. Harambee! Harambee! One time, one touch. Sikiza. Pia mimi katika DCP, mimi ndiye katibu ya mambo ya mipango. Rigathi Gachagua alinipatia hiyo kiti nikae kwa NEC. Kwa hiyo nikisema DCP, muiname kidogo mseme sikiza ground. DCP! Ah, angalieni pale, angalieni pale, angalieni pale, angalieni pale. DCP! DCP! Mimi niko na neno moja peke yake. Tumefurahi kuja hapa kukaribisha viongozi wetu wa kutoka National Office. Mimi nataka niombe County Commissioner wa Nakuru. Hii county ndio kila mtu ambaye ni Mkenya anaishi Nakuru. Tafadhali County Commissioner, wewe kama chairman wa security, usikubali mambo ya kuleta vurugu na kupiga watu matiangasi viongozi wengine. Vyama vyote vipatiwe uhuru wa kufanya kazi Nakuru, twende kwa uchaguzi. Sisi tunaogopa Mungu na tunaogopa hawa raia. Na tarehe 11 baada ya kura, watu waendelee na maisha yao ya kawaida. Hatutaki vurugu na vita Nakuru County. Asanteni sana.
Haya, tuko na huyu anaitwa Lawrence Karanja, wakili, alikuwa anaomba kiti ya senator 2022, Kwa chama ambayo hatukuwa tunataka, sasa ameingia kwa chama mzuri.
Haya, Gilgil, harambee! Harambee! Hapa ni Gilgil ama sio Gilgil? Ni Gilgil ama sio Gilgil? Tumefika hatujafika? Tumeamua hatujaamua? Na sisi tumeamua ni one. Tumeamua ni one. Mimi tulikuwa na nyinyi, nikakuja na chama, lakini nimekaa nikaangalia na ndirainire rwiro nĩnjangĩte kũigana rĩu nĩndĩracokire kĩ. Sasa niko nyumbani, tutembee pamoja, tupeleke Kasongo wapi? Kasongo na watu wake waende wapi? Kasongo na watu wake waende wapi? Asanteni sana.
Haya, na sasa tuko na women reps wengi sana hapa. Na wote ninawajua, kwa hivyo mko wengi. Mkubaliana tuseme moja, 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 moja. Tukianzia na huyu anaitwa Beatrice Mombi Macharia.
Watu wa Gilgil hoye! Watu wa Gilgil hoye! Wamama mpo? Gen Z! Hey! Muko? Mi naitwa Mombi Macharia, mkaaji wa hapa Gilgil, na nilikuwa nafanya kazi hapa Gilgil na nataka munitume huko bunge, si ndio? Hii kiti kikuja huku Gilgil kuna ubaya, na ndio maana Mombi Macharia ako wapi? 2027 ikifika mtasema nani? Harambee!
Haya, iko huyu na yeye anaitwa Pauline, na yeye anaomba kiti ya woman rep. Wote kwa chama ya DCP.